Kwa mujibu wa babu wa marehemu Gideon Sintufi, amesema mjukuu wake amekutwa amejinyonga chumbani kwake asubuhi ya kuamkia leo.
Nyonga jana usiku. Sasa hii swala la kujinyonga, inavyoona baba yake baada ya kuhojiana naye alisema kwamba alikuwa hataki kwenda shuleni, alivyokuwa anajaribu kumkalisha. Tulimkalisha mimi mwenyewe pamoja na baba yake kumwambia kwamba anataka anaenda wapi? Au anaenda shuleni.
Diwani wa kata ya Iwambi Andrew Ngalawa pamoja na majirani wameelezea tukio hilo.
Kili kati ya wiki mbili hizi walikuwa wanashindana na babake kuhusu shule. Na hata wakati tukio linatokea hapa mimi tulikuwa hapa tunafanya shughuli zetu na babake. Nikashangaa ghafla babake ameitwa ndani, kama hata dakika 5 hazijapita akawa ananiambia bwana mtoto amejinyonga ndani. Kuhusu shule niliambiwa siku ya jana na babake kwamba bwana huyu mtoto anaanza kunisumbua kuhusu shule, hataki kwenda shule. Nilichomwambia mimi nimwambia mfuatia kwa walimu utapata ukweli afu ujue tatizo lake ni nini. Lakini leo ndio tunapata taarifa za kifo chake.
Tendensi yake sio nzuri ya mahudhurio. Walikaa na babu yake na baba yake, wakaanza kumuonya kwamba nenda shuleni, jitahidi, na huu ni mwaka wa mitihani, nenda shuleni. Kwa hiyo alipofika shuleni ndo kule nako pia kutana na walimu wakawa wanamuonya kwamba mfumo wako muda sio mzuri wa mahudhurio shuleni. Kwa hiyo jitahidi, unaona, huu ni mwaka wa mitihani. Kwa hiyo katika hilo nenda kaandike barua ya maelezo, unaona, uje nayo, unaona, kesho. Sasa nadhani ile hatua ilimtia hofu labda. Sasa hatuelewi, unaona.
Hata hivyo, EATV imefanya jitihada ya kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya Ulrich Matei kuthibitisha tukio hilo kwa njia ya simu, lakini haikupokelewa. Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.